Yes bwana, msanii Diamondplatnumz siku ya jana alipostiwa na Billboard chart za huko nchini Marekani, na imekuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Diamond, lakini pia kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu anakuwa ni msanii wa kwanza kuandika historia hiyo katika nchi yetu. Lakini pia kama haitoshi bwana, unafahamu kwenye mafanikio yoyote lazima maadui wawepo. Sasa Mwijaku kama kawaida yake bwana, amekuwa ni mtu wa kumchallenge Diamondplatnumz, na safari hii amekuja na uthibitisho ambao ameambatanisha kwenye picha katika posti yake moja huko Instagram. Sasa Mwijaku posti yake inasemaje bwana? Akaandika, kwanza msiogope, ni malipo tu, unaingia kwenye Billboard Top Chart. Akajitagi Mwijaku Maokoto Mwambino bwana, akacheka. Kisha hapa chini kuna comment karibia 100. Watu wengi wanajaribu kucomment hapa. Kaandika mwingine akaandika Jiras, kwamba wivu utakuwa Mwijaku, mambo kibao ameweza kuyaandika. Sasa tusome hizo post ambazo Mwijaku ameweza kuziandika. Post ya kwanza Mwijaku aliandika www.billboard.com/charts. Akaandika Billboard Hot 100 Top. Billboard Hot 100 Top, the week most popular current song across all genres and ranked by streams active. Hiyo ilikuwa ni post ya kwanza kwamba hii Billboard inajaribu kuelezewa sasa namna gani ambavyo yenyewe inahusika katika masuala ya kupublish ngoma ambazo zimefanya vizuri ndani ya wiki. Ni ngoma 100 ambazo zinafanya vizuri ndani ya wiki. Umeona bwana. Sasa Mwijaku akaandika post ya pili kwamba you pay for Billboard top charts, kwamba unalipia ili ukae katika zile ngoma 100 za Billboard. Mwingine akaandika they are not free anymore. Okay, Mwijaku bana akashare post nyingine kwamba you pay for the Billboard top chart, kwamba unalipia ili uwe katika Billboard katika chart za ngoma 100 bora zinazofanya vizuri ndani ya wiki. Lakini akaja akaandika tena post ya pili katika hiyo kwamba they are not free, kwamba kuwa katika Billboard sio bure. So Mwijaku ameamua kumchallenge Diamond, ameamua kuwasanua Tanzania. Huenda Diamond atakuwa amelipia, lakini mimi bwana sina uhakika kama Diamond atakuwa amelipia, kwa sababu tunaona kuna wasanii wakubwa ambazo ngoma zao zinaingia katika hizo Billboard and then hawalipii. So keep watching Lokoma TV. Mimi ni Kasamalu.